Tamatika Tanzania kwa sare ya bila kufungana. Kwa ujumla umeonaje mchezo wa leo?
Nimeona kwa macho.
Kwa kiwango cha Tanzania na Central Africa kwa pamoja.
Viwango vya timu za Afrika inafahamika, hatutofautiani sana na haswa kwa hawa wachezaji ambao wanacheza local league. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa na matumaini makubwa kwamba tungeweza kuibuka ushindi kutokana na kuwa na ligi bora zaidi barani Afrika tukiwa dhidi ya Central Africa, kwa sababu sisi tunashika nafasi ya 5 katika ubora wa ligi, na tutakubaliana kwamba sisi tuna wachezaji bora zaidi wa ndani wanaocheza ligi ya ndani kuliko wenzetu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hali hii ya kwanza mechi kutoka sare kwangu mimi nimeiona ni sawa tu, kwa sababu sisi tulikuwa tumesha qualify, tulishapata pointi 9, tumeshavuka hatua ya makundi, na unajua haya mashindano ni mbinu zaidi. Sasa sidhani kama kocha angeweza kutumia mbinu mbadala ya kutaka kulazimisha ushindi wakati ambapo tumeshavuka hiyo hatua.
Baadhi ya mashabiki wa Tanzania walikuwa wanalalamika kikosi ambacho wamekianzisha kocha Hemed Morocco kwamba kusema wale timu ya ushindi leo imekaa jukwaani.
Of course wana haki kutokana na uelewa wao, au sivyo? Yani mshabiki yeye furaha yake ni kuona goli linaingia na anapata cha kujisifia kwamba timu yangu imeshinda, lakini wanashindwa kuelewa kwamba Tanzania sisi tulikuwa tumeshashinda, yani tunaingia kwenye mechi sisi tukiwa ni washindi. Ushindi ambao tulikuwa unatafutwa hapa ni ushindi kwamba tunatakiwa kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali. Sasa kuna mabadiliko gani yametokea? Tumetoa draw, bado tumetop ligi, au sivyo? Kwa hiyo matakwa ya mshabiki unajua yale ni mahaba binafsi na hafikirii kiufundi. Mimi Hemed Morocco, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, nimemuelewa vizuri sana kuweza kuanzisha mafullback wapya katika mechi ya leo, kwa sababu tutakubaliana kwamba katika mechi mbili tuliweza kupata ushindi kupitia mafullback wetu Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Lakini waliokuwepo leo ni wageni ambao wapo kwenye timu ya taifa, sio wageni na ligi, lakini walitakiwa wapate exposure ya kuweza kucheza, wameonyesha mchezo mzuri. Kwangu mimi huo ni ushindi mkubwa zaidi.
Kiwango cha mchezaji mmoja mmoja leo man of the match amechaguliwa Feisal Salum, umekionaje?
Una shaka na hilo?
Sina shaka.
Alidhibiti vizuri pale katikati, na hata ukija kuona kwamba mechi inapoisha kwamba hamna nani, hakuna goli, unakuja kuangalia yule ambaye aliweza kuleta hatari katika lango la mpinzani. Feisal kuna shuti moja alipiga, goalkeeper wa Central Africa alikuwa makini tu akaweza kuokoa, so alikuwa anastahili bila shaka kuwa man of the match.
Tukiachana na timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kuvuka hatua ya kwenda robo finali na kwa makundi tunaongoza kundi. Tukiachana na hilo, kwa jana ulipata bahati ya kushuhudia mchezo wa kirafiki ambao Yanga walicheza na Rayon Sports ya Rwanda.
Yes, nilitizama.
Umeonaje viwango vya wachezaji wapya wa Yanga ambao wamekionyesha? Namzungumzia Chikola, namzungumzia Boyeli ambao alifunga bao la pili.
Of course ni potential, ni mchezaji mwenye uwezo na naamini with time ata pick up na timu. Unajua bado Yanga haijakamilika, hali kadhalika hata Simba hawajakamilika, Azam mwenyewe hawajakamilika kutokana na wachezaji, baadhi ya wachezaji bado wako kwenye timu ya taifa. Sasa makocha wote wa Simba, Yanga, Azam bado wanategemea kwamba hao wakiwapata hao wachezaji kuna kitu kikubwa, lakini individually of course Boyeli ameonyesha kwamba ni potential, anajua kutumia nafasi, alipata nafasi akatumia, anajua kucreate nafasi. Yes, ni mchezaji mzuri.
Usajili ambao ulikuwa kwenye vinywa vya watu sana na ukatikisa katika kutambulishwa, namzungumzia Bala Conte. Kwa pamoja umekionaje kiwango chake?
Kwa jana hapana, mimi sijavutiwa na Bala Conte na bado nafasi ya Aucho naiona haijapata mtu sahihi. Binafsi nikiongea kwa kiufundi zaidi, Bala Conte to me bado hakunishawishi kwa mechi ya jana, labda bado ile composure ya team haijamfit, but with time, of course tunajua Yanga hawawezi wakasajili mchezaji ili mradi mchezaji tu, wanajua kuna kitu wamekiona ndani yake, na hata falsafa ya kocha naye ni mgeni, labda bado haija click. Tumpe muda, tumpe muda.
Kwa sasa hivi tunaenda kushuhudia ngao ya jamii ambao wanakutana watani wa jadi.
Una uhakika na hilo?
Nazungumzia Young Africans.
Una uhakika kwa imeshatangazwa kwamba ni Simba dhidi ya Yanga, bonge moja la mechi.
Isha.
Bonge moja la mechi, naamini kabisa kwa sababu timu zote mbili zimefanya usajili. Yanga amedominate mechi kama tano hivi, wamepata matokeo mbele ya Simba. Simba hawatakuja kukubali, wamefanya usajili mkubwa mzito. Yeah, I hope tutakuwa na mechi moja bora sana.
Mimi nikushukuru.
Tuko pamoja.